إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، معشر المسلمين، يا عباد الرحمن، tukiwa katika haya masiku matukufu na tukiingia katika masiku ambayo ni masiku bora, nayo ni masiku 10 ya Dhulhijja. Waislamu dunia nzima, baadhi yetu wanatoka kuelekea makao makuu ya Uislamu, Makkah al-Mukarrama, wakielekea Makka kwa lengo la kutekeleza wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu kwa lengo la kutoka kwa ajili ya hija. Ibrahim alayhi salatu wassalam fanada, akawaita watu, fajaa an-nas rijalan wa rukuba, wakaja watu katika hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu yao na wakiwa katika hali ya kupanda vipando vyao. Faatau min makanin baide, na watu wengine wakaja kutoka katika sehemu za mbali. Nchi ambayo imesimama kidete kwa lengo la kuzisimamia sheria za Allah na kwa lengo, naam, kwa lengo la kuwapokea mahujaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwahudumia na kuihudumia misikiti miwili, msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Masjid al-Haram wa Masjid Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi al-Madina, wa hiya al-Mamlakatu al-Arabiyyah as-Saudiyyah.
Nayo ni nchi ya Saudi Arabia ambayo husimamia amani ya mahujaji, husimamia vinywaji vya mahujaji na kusimamia sehemu fulani katika safari ya mahujaji. Inawapokea mahujaji kutoka maeneo mbalimbali na kuwapa huduma mbalimbali kwa kadri ya uwezo wa nchi ile. Sasa ndugu Waislamu, tukiwa katika masiku haya mema ambayo ndugu zetu baadhi yao washatangulia na wengine wanakwenda, haya masiku tuliyokuwa nayo sisi ambao hatujaenda haji, tunatakiwa tufanye khairati mbalimbali, khairi mbalimbali katika kutoa sadaka. Tutoe sadakati mbalimbali, tufunge na tufanye birrul walidaini, tuwe ni wenye kuwafanyia wema wazazi wawili na kuwakirimu wageni na kuwasaidia maskini na mambo mengineyo. Kwani kufanya hivyo ya ikhwata, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-amalu fi hadhihi al-ayyam al-ashara, matendo mema katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, fahiya afdalu inda Allah subhanahu wa ta'ala, ni masiku ambayo ni bora na matendo yake ndani ya masiku haya ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Tukiwa tunafanya haya na ndugu zetu wakiwa katika hali ya kuwa ni wenye kutekeleza nguzo ya tano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhisha juu yetu, napenda tuweze kukumbushana jambo zima ambalo linahakikisha yote haya. Kwa kupatikana jambo hilo, watu wataweza kufanya ibada ya hija. Kwa kupatikana jambo hilo, watu wataweza kuidumisha dini yao. Kwa kufanya mambo hayo au jambo hilo, watu wataweza kuishi katika utaratibu ambao wao wanaendana nao. Ikhwata fillah, ma huwa al-amru alladhi uridu an atahaddatha fihi, ni jambo gani ambalo nataka nilizungumzie? Am al-amru alladhi yuhaqqiqu al-ibadat, ni jambo lipi ambalo nataka nilizungumzie ambalo linaihakikisha ibada. Wa anna almuslima ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala kama yasha, na kwamba mwanadamu muislamu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo Allah anavyotaka. Wa anna almuslima, na kwamba muislamu sayaishu fi kulli makan, ataweza kuishi sehemu yoyote biwujudi hadha al-amr, kwa kupatikana jambo hilo. Ma huwa hadha al-amr, ni jambo gani hilo? Hadha al-amru ayuha al-ikhwa yuhaqqiqu al-mujtama'at, jambo hili linauthibitisha na kuithibitisha jamii. Wa anna an-nas yaishuna fi al-mujtama', na kwamba watu wataweza kuishi katika jamii biwujudi hadha al-amr, kwa kupatikana jambo hili. Fa wujudu hadha al-amr, kwa kupatikana jambo hili, naam, wasailu listiqra'i almujtama'at, ni njia ya kuweza kutulizana jamii. Fama huwa hadha al-amr, hili jambo ni jambo gani hili? Ndio jambo gani hili ambalo nataka nizungumzie, jambo ambalo litaweza kutuliza mambo? Li'annahu fala istiqrara illa bihi, kwa sababu haiwezekani watu wakatulizana wakafanya mambo yao isipokuwa kwa jambo hilo. Wala iktisada illa bihadha al-amr, na wala haiwezekani watu wakawa ni wenye kuwa katika uchumi mzuri isipokuwa kwa jambo hilo. Wala izdihara lilbiladi illa bihadha al-amr, wala nchi haiwezi kuendelea isipokuwa kwa kupatikana jambo hili. Ma huwa hadha al-amr wama adraka ma hadha al-amr, ni jambo gani hili jambo ambalo Linaweza kuyaleta mambo haya ambayo tumeyataja. Fahuwa al-amn. Al-amn, amani ayuha al-ikhwa. Al-amn huwa ahamu da'aim al-mujtamaat. Amani ni jambo muhimu ambalo linaweza kuitengeneza jamii, wa wasailu istiqrariha, na amani ndilo jambo ambalo linaweza kuituliza jamii. Fala istiqrara, haiwezekani ukapatikana utulivu illa bil amn, isipokuwa kwa amani. Wala iktisada illa bil amn, haiwezekani watu wakapata uchumi isipokuwa kwa amani. Wala zihara illa bil amn, na wala haiwezekani watu wakawa ni wenye kuijenga nchi isipokuwa kwa amani. Maashara almuslimin, falislam, Uislam jaa litahqiqi masalih alibadi fi alajil walajil. Uislamu umekuja kwa lengo la kuhakikisha maslahi ya waja, maslahi ya watu kwa haraka na kwa baadaye. Wa annahu, na kwamba huu Uislamu, naam, kad hafidha linnasi kafa, umehifadhi huu Uislamu huwahifadhia watu wote hakahum fi dinihim wa anfusihim, ukawahifadhia watu haki yao na nafsi zao, wa uqulihim wa amwalihim, na akili zao na mali zao. Waqad hafidha al-islamu ayuha an-nas al-amna bil umuri kathira, hakika Uislamu umehifadhi amani kwa mambo mengi. Falislam, Uislamu katika mambo ambayo umeyatumia kuhifadhi amani ya watu, naam, jaala al-amna, ukawa Uislamu umeijalia amani maqsadan min maqasid al-Islam, huwa ni makusudio miongoni mwa makusudio ya Uislamu, kwamba Uislamu kuwepo kwake inapatikana amani. Na ukitazama katika Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo litaweza kufahamika moja kwa moja bila ya kujificha. Faaujaba al-Islam, Uislamu kwa kuzingatia amani ukawa umewajibisha hifdha din, ukawa umewajibisha kuhifadhi dini, wa nafs, na kuhifadhi nafsi, wal aql, na kuhifadhi akili, wal mal, na kuzihifadhi na mali, wal nasli, na kuzihifadhi nasaba za watu. Lianna almuhafadhata bihadhihi alashya, kwa sababu kuyahifadhi mambo haya salahu dunya kulliha, ni kutengamaa dunia yote. Qala al-Imam al-Mawardi rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Mawardi rahimahullah, inna al-amn al-'am, hakika amani yenye kuenea, tatmainu ilayhi an-nufus, zinatulizana kwenye amani hiyo nafsi. Naam, watantashiru fihi al-himam, na zinakuwa zinajisambaza na kujinafasi himma. Wayaskunu fihi albari, na katika amani ataweza kuishi vizuri asiyekuwa na hatia. Wayanasu fihi dhaif, na ataweza kujiliwaza mtu ambaye ni dhaifu asiyekuwa na nguvu. Kwa kupatikana amani, hata kama hana chakula, hana nyumba, hana kinywaji, kwa kupatikana amani ataweza kuishi katika maisha ya kujiliwaza. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan, yeyote yule ambaye ataamka hali ya kuwa yuko katika amani, fi sirrihi, akiwa na amani katika nyumba yake. Man asbaha minkum aminan fi sirrihi, yeyote yule ambaye ataamka hali ya kuwa ana amani katika njia yake ya kwenda kuitafutia riziki. Man asbaha minkum aminan fi sirrihi, yeyote yule ambaye ataamka hali ya kuwa ana amani katika familia yake, anajua kwamba anatoka lakini familia inaishi katika amani, hakuna vita, hakuna mtu ambaye anaweza kuifanyia uadui wowote. Mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muafan fi jasadihi, akawa mtu huyo ana afya katika kiwiliwili chake, indahu qutu yawmihi, akawa ana chakula cha siku yake hiyo, naam, fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba amekusanyikiwa dunia nzima. Kwa hiyo mtu akiwa katika hali ya amani, akawa katika amani nyumbani kwake, akawa katika amani katika njia yake ya kuitafutia riziki, akawa katika amani katika familia yake, basi mtu huyo atakuwa amekusanyikiwa dunia nzima. Falislamu ayuha nnas, Uislamu enyi watu, huwa al-aman, Uislamu ni amani. Walihadha kana an-nas qabla al-islam, na kwa hivyo walikuwa watu kabla ya Uislamu yataqatalun, wanauana wao kwa wao. Falamma jaa al-islam, ulipokuja Uislamu, wadakhala an-nasu fihi, na wakawa watu wameingia katika Uislamu, asbahu ikhwana mutahabbin, wakawa watu ni ndugu wanapendana. Qala Allah tabarak wa taala, anasema Allah tabarak wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala yote na wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni juu yenu. Idh kuntum a'da, mlipokuwa maadui mnapigana nini kwa nini? Fa'alafa baina qulubikum, Allah akakuingizeni katika Uislamu, kisha akawa nyoyo zenu amezikutanisha, mmekuwa kitu kimoja. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, mkawa kwa hilo kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ndugu wenye kupendana. Huo ndio Uislamu, kwamba watu wanakuwa maadui, lakini kitendo cha kuingia katika dini ya Uislamu wanakuwa ni mutahabina fillah, wanakuwa wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Ikhwata fillah, falislam hafadha ala al-amn, Uislamu umeihifadhi amani bilmuhadanati ma'a al-kuffar, kwa kuweka mkataba wa amani pamoja na makafiri, bitarki al-qitali fima bainahum, kwa kuacha vita wao kwa wao. Fanabii sallallahu alayhi wasallam, thumma sallallahu alayhi wasallam lamma hajara ila al-Madina, alipokuwa amehama ameelekea Madina, hanada al-yahud, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka mkataba na Mayahudi kwamba wasipigane wao kwa wao, bali idha jaa al-adu min kharij al-Madina, atakapokuwa amekuja adui kutoka nje ya Madina, an yajtamia al-muslimuna wal-yahud, kwamba wajikusanye Waislamu na Mayahudi liajli qatli hadha al-adu, kwa lengo la kumuua huyu adui ambaye anataka ima kuwavamia Waislamu au kuwavamia Mayahudi. Kwa hiyo maadamu makafiri watadumu kwamba muamala wao na Waislamu wataamiliana muamala ambao sio muamala wa vita, haitofaa kwa Waislamu kuchangua huo mkataba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, famastaqamu lakum fastaqimu lahum, ikiwa makafiri watakunyokeeni katika mkataba wa amani kwamba mmewekeana mkataba tusipigane sisi kwa sisi, fastaqimu lahum, basi wanyokeeni msivunje huo mkataba. Kwa nini? Lianna Allah azza wa jalla yuhibbu almuqsitin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waadilifu. Acheni na shubha ayuha alahibba, ashubhatu shaytaniya, shubha za kishetani, kauli tata za kwamba utakapokutana na kafiri njiani kata kichwa. Acheni na kauli tata la kwamba utakapokuwa umekutana na kafiri amebeba mali ua. Acheni na kauli tata la kwamba ikiwa kafiri amenunua kwako akawa amesahau chenji, naam, kwamba usimrudishie, kwamba kwa sababu hiyo ni mali yako. La, Uislamu haujaamrisha hivyo. Pale ambapo Waislamu wanaishi na makafiri, wakawa makafiri hao mafungamano yao na Waislamu wale ni mafungamano ya amani, haitofaa kuchukua mali zao, haitofaa kuchukua kumwaga damu zao, haitofaa kuwadharau, haitofaa kuwafanyia jambo lolote. Na hiyo sio dalili ya kwamba wao mwapenda makafiri, bali huo ni muamala mzuri na hao wanaoishi nao, na aliyesema hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qad akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-hudna hifdhan lil-amn.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliukazia mkataba kwamba inafaa kwa Waislamu waweke mkataba na wa amani pamoja na makafiri, kwamba wasipigane wao kwa wao. Mtume akawa amewekea mkazo bimani dhulmi muahad, kwa kukataa kumdhulumu kafiri ambaye yuko chini ya amani, ambaye umewekana naye mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili akalikataza, bali mana asafka damihi, Mtume akakataza kwamba haifai kumwaga damu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala man zalama muahadan, tambueni kwamba yoyote yule ambaye atamdhulumu kafiri ambaye yuko chini ya mkataba wa amani na Waislamu, kafiri ambaye anaishi mafungamano yake na Waislamu ni amani, naam, au intakasahu, au akawa amemdharau na kumkejeli, au kallafahu fawqa taqatihi, au akawa amemwamrisha kufanya jambo ambalo liko chini ya uwezo wake, au akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsihi, au akawa amechukua kwake kitu bila ya kutaka yeye mwenyewe, mtu akampora akamshika kabali, au akafanya namna yoyote ile, akachukua mali yake bila yeye mwenyewe kutaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa ana hajijuhu yawm alqiyama, mimi mtu huyo nitakuwa ni hasimu wake siku ya Kiyama. Kwa tutambue wale wote vijana ambao wanashubuha tata kama hizi, lazima watambue annahum asaw Abul Qasim, wajue kwamba wao wamemwasi Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Dauda kutoka kwa sahabiyun jalil Safwan. Ayuha nas, haya masala tunayozungumzia, masala haya ambayo ni masala tata, masala ya amani. Kwa nini? Kwa sababu sheitani amewajia vijana wetu katika mlango wa kupenda jihadi, na hilo tutakuja kuona kwamba jihadi si kwamba wale vijana ndio walioamrisha, wale wanaosimamisha jihadi ni watawala. Madamu watawala hauko chini ya mtawala mwenye kusimamisha jihadi, subiria umpate mtawala atakayesimamisha jihadi. Jambo ambalo hujaamrishwa wewe haifai kulifanya wewe mwenyewe. Min muhafadhati alislam lilamn, na miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umekuja kuhifadhi amani, shar'iyat qitali al-khawarij, Uislamu ukaweka sheria kwamba wauawe makhawarij. Makhawarij ni wale ambao wanatoka katika toa ya kiongozi Muislamu au wanakuwa na shubha ya kutaka kuwafurisha Waislamu kwa kufanya madhambi makubwa. Na al-khawarij katika hapa katika Afrika ni kama mnavyofahamu, kama al-Shabaab hao ni al-khawarij, Boko Haram walioko Nigeria ni al-khawarij, Al-Qaida walioko Afghanistani katika nchi nyingine ni al-khawarij, Daesh ambao wanajiita Islamic State ni al-khawarij, Jabhatun Nasri ambao wako Syria katika mikono vya khawarij. Hawa wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu umeweka kwamba wote wapigwe vita, na kwamba watu washirikiane na sehemu husika kuwapiga vita watu hawa. Kwa hiyo Uislamu ukaweka kwamba lazima hawa makhawariji kwa aina zao zote wapigwe vita. Qala al-Qadhi Iyad, anasema al-Qadhi Iyad ambaye ni mwanachuoni katika madhhabi ya Imam Malik rahimahullah, anasema kadi ajma al-ulama, wamekubaliana maulama wote wa Kiislamu ala wujubi qitali al-khawarij, juu ya uwajibu wa kuwaua makhawarij, liannahum, kwa sababu hao makhawariji yurhibuna almuslimin, wanawaogopesha Waislamu, wal abriya, na wanaogopesha watu wasiokuwa na hatia, wayasfikuna dimaahum, na wanakuwa wanazimwaga damu zao. Qala sallallahu alayhi wasallam fi al-khawarij, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusiana na makhawariji, fa idha laqitumuhum, mtakapokuwa mmekutana hao makhawariji, faqtuluhum, basi waueni. Ikhwata fillah, haya maneno tunapokuwa tunayasema, baadhi ya ikhwa na baadhi ya watu hudhania kwamba watu wanaosema maneno haya ya kuweza kuihakikisha amani katika nchi, kuihakikisha amani katika dunia, kwamba watu hawa imma watakuwa ni vibaraka wa serikali au watakuwa ni vibaraka wa Amerika.
Hilo si hivyo. Inawezekana wewe unasema hivyo ukawa wewe ndio kibaraka. Haya maneno tunayasoma na tunataja dalili kutoka katika Qur'an, tunataja dalili kutoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii hawa vijana wanapokuja wanalingania katika masala haya, wanajiita wao kwamba wao swala hili la kulingania jihadi ya kwenda Somalia au kwenda Afghanistan au Iraq au wapi, wanasema kwamba huu ndio mwenendo wa Mtume na ndio mwenendo wa nani, wa masahaba. Na sisi tunawaambia kwamba njooni tukae meza moja ya uchunguzi, njooni tukae meza moja tuitafute jihadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hao masahaba kwamba walikuwa wapi. Lianna alqur'ana huwa huwa, Qur'ani ndio hii hii, lam yasra fihi ayu taghyir, Qur'ani haijapatikana ndani yake kubadilishwa. Fahuwa mahfudhatun min Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mahfudhun min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Qur'ani imehifadhika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasunanu aidan hiya hiya, sunna ni hizi hizi, hadithi za Mtume hazijabadilika. Fahiya mahfudhatun, zimehifadhika hizi sunna fi aidi almuhaddithin, kupitia katika mikono ya watu wa hadithi. Walfiqhu aidan huwa huwa, fiqh vile vile ndio hii hii tunayo. Fahuwa mahfudhun min alfuqaha, hii fiqh Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi kupitia maulama wa fiqh. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo bado vitabu na mirathi ya Uislamu tuko nayo. Turudi katika mirathi ya Uislamu, tukae meza moja, turudi katika Uislamu, tuangalie kwamba Uislamu unatuambiaje na kwamba je, hii jihadi ambayo nyie mnalingania na kwamba mnaifanya, je, ndiyo jihadi aliyoipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam au sio? Ikhwata billah, tukiwa tunaendelea kusikiza hutuba na waomba kwamba mzibe nafasi za mbele ili ndugu zetu waweze kupata nafasi ambao wamesimama mlangoni. Ayuha nas, miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umehifadhi katika kuhifadhi amani, Uislamu mada alislam, Uislamu umekataza an qitali rusuli almuluk, Uislamu umekataza kuwaua wajumbe wa watawala. Wayadkhulu fihi mustafarat, na inaingia katika hilo, katika jumla yao zile safara, barozi, kwamba haitofaa ikiwa mfalme au mtawala fulani amemtuma mtu fulani kafiri aingie nchi fulani kupeleka ujumbe fulani, haifai kwa Waislamu kumuua. Na vile vile zile barozi haifai wakatokea vijana wakaenda kwenye ubalozi wa nchi fulani, hata kama huo ni ubalozi wa nchi kafiri, kwamba wakategeshia bomu au kombora kwa lengo la kuwaua watu hawa, hilo halifai, sio katika manhaji ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamjia watu wawili kutoka katika mji, katika nchi ya Yamama. Walipomjia naye ni Ibn Nawaha na Ibn Usal, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe kutoka Yamama. Mtume katika mazungumzo akawauliza, akasema, atashhadani anni rasulullah, hivi nyinyi mnashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah? Anauliza watu wawili wale walioleta ujumbe. Wakasema la, wakasema sisi hatukuamini kwamba wewe ni mtume. Wakasema sisi tunamwamini Musailimatul Kazzab kwamba ni nani ndo mtume. Wakasema Musailima ndiye mtume, wewe sio mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kuntu dhariban wafda, lau kama ningekuwa na waua wajumbe wa watawala, la darabtu anaqahuma, basi ningekata shingo zenu. Lakini mtume akawaacha. Kwa nini? Kwa sababu mjumbe anayetumwa na mtawala au rais au mfalme, mjumbe huyu anakuwa hauawi. Kwa hiyo vile vitendo vyote ambavyo vinatokea katika nchi mbalimbali, na hapa Tanzania iliwahi kutokea mara moja katika ubalozi wa Marekani, hivyo si vitendo vya Kiislamu, bali ni vitendo ambavyo viko dhidi na nini? Viko dhidi na Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja na huu Uislamu, mtume ambaye alipigana jihadi hii sio jihadi yake. Ili tuweze kuijua jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuisome Qur'an, tuisome sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie masahaba wa Mtume na wale waliofuata masahaba kwa wema, hii jihadi walipigana vipi? Hilo ndio swali, kwamba wale ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jihadi hii walipigana vipi?
Walikuwa na utaratibu gani katika masala ya jihadi? Walikuwa na mambo gani katika masala ya kuisimamisha amani ili tusiweze kupotea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukr lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. إخوة في الله، بمحافظة الإسلام للأمن، miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umehifadhi amani, ja'alu Allah azza wa jalla al-jihad, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuidalia jihadi, wal qitala, na kuua, masala mazima ambayo yana hukumu za kuua, walqata, na hukumu zote ambazo zina hukumu ya kukata kama kukata mkono au kukata mguu na mkono, wadharb, na hukumu zote ambazo zina hukumu, mambo yote ambayo yana hukumu ya kupiga, kwamba yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia tahta wilayati alhakim, akiyaweka chini ya utawala, kwamba yote yawe chini ya mtawala. Leo hii mtu akitaka kuisimamisha jihadi, aipange jihadi, lazima awe ni mtawala, ndiye ambaye atawashawishi na kuwahimiza na kuamrisha raia kwamba tokeni, nendeni mkapigane jihadi eneo fulani. Sio mtawala kwa maana ya vikundi vinavyoundwa, kama kikundi cha Al-Shabaab kikajiunda kikamchagua kiongozi wake, hiyo haifai, kwa sababu wale Al-Shabaab sio watawala. Sio kama kikundi cha Al-Qaida kwamba kikamchagua Osama bin Laden kwamba huyo ndiye mtawala wake, la. Sio kama kikundi cha Daesh kikamchagua Abu Bakar al-Baghdadi kwamba huyo ndiye ambaye atasimama kama ni kiongozi wao, la. Sio vikundi vinginevyo. Lazima awe ni mtawala kwa maana ya mtawala, mtawala ambaye ana nchi, anasimamia nchi fulani, ndiye ambaye anasimamia masala mazima ya jihadi, sio vikundi. Uislamu hauruhusu vikundi. Uislamu hauruhusu vikundi kwa sababu Uislamu ni kitu kimoja. Kwa hiyo mambo ya vikundi yanapigwa vita katika nini? Katika Uislamu. Vile vile mtu mathalan ana nguvu kuliko maelezo, haruhusiwi kwamba amekutana na wazinifu, mwanamke na mwanamume wanazini, kwa kuwa na nguvu akawakamata akawapiga fimbo au akawapiga mawe kama na uwezo huo, hiyo pia haifai. Kwa nini ya ikhwa? Kwa sababu kufanya hivyo yeye hajawakilisha kufanya hivyo, hilo ni swala ambalo wameambiwa watawala ndio wanaofanya swala hilo. Pia mtu mathala akamwona mwizi anaiba, mwizi akaiba mali ambayo inaruhusiwa kukata mkono, hairuhusiwi mtu kumkamata huyo mwizi akamkata mkono. Kwa nini? Kwa sababu hilo swala la kukata mkono au kupiga ni swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliwakilisha kwa watawala, hata aliwakilishwa kwa sisi ambao ni raia. Na lau kama ingekuwa swala hili limewakilishwa kwa raia, lakana likulli ahadin, lau kana hadha al-amru likulli ahadin, lau kama swala hili lingekuwa ni kwa kila mmoja, lantashara al-fawda, basi vurugu ingefanyaje? Ingeenea katika nchi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhifadhi amani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amekataza mambo yote haya makubwa, akiyawakilisha kwamba wayafanye watawala, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ikhwata billah, haya maneno ameyasema al-Imam Tahawi rahimahullah ta'ala, lakini kupitia adilla za sheria. Anasema al-Imam Tahawi rahimahullah, wal hajj wal jihad, na hija na jihadi, wal hajj wal jihad, na hija na jihadi, madhiyani, ni vyenye kuendelea kuwepo, ma umara, pamoja na watawala, yani vinakuwa chini ya watawala, abraran kanu au fujara, sawa sawa hao watawala wawe ni waovu au wawe ni nini, wawe ni wema. Madamu watu wanamtawala, sawa sawa mtawala huyo ni muovu au mtawala huyo ni mwema, watakuwa chini yake, wanamsikiliza katika mambo ambayo yana maslahi na dunia yao, na wanaacha kusikiliza katika mambo ambayo yanakuwa yanaenda kinyume na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa kuwa mtawala amekataa kufanya jambo fulani, au kwa kuwa mtawala anafanya mambo fulani ambayo watu hayapendi, haifai watu kukaa Kwenye vikao vya kahawa wakawa wanamzungumza mtawala vibaya, haifai. Haifai watu wakawa wamekaa kwenye vikao, ima wakawa ni madereva taksi wakawa wanamzungumza vibaya mtawala, haifai. Au kwenye vikao vya bodaboda wakawa wanamzungumza vibaya mtawala, haifai. Au sehemu mbalimbali, haifai kumzungumza vibaya mtawala. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo inaweza ikaiamsha hisia za watu, ikawa amani imefanyaje? Imechafuka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada amina mutma'inna wa sa'ira bilad al-muslimin. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wamkur lana wa la tamkur alaina wahdina wa yassir al-huda lana وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين إليك أواهين منيبين لك مخبتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات.